Mipasuko imezuka ndani ya chama cha DAP-K Kenya baada ya vigogo wa chama hicho cha upinzani kutaka kubanduana kutoka chamani humo. Mawakili wa upande wanaoegemea upande wa kiongozi wa chama hicho ambaye ni Eugene Wamalwa wamepeleka kesi mahakamani wakitaka kubanduliwa chamani kwa naibu kiongozi wa chama hicho ambaye ni gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kutoka kwa chama hicho kwa madai kuwa anaunda chama pinzani kwa jina CORD Kenya akiwa ngali chamani humo. Mawakili wa Natembeya vile vile wamefikisha kesi mahakamani wakitaka kubanduliwa kwa Eugene Wamalwa kutoka chama hicho. Mawakili hao wamemshutumu Wamalwa kwa matumizi mabaya ya pesa za chama na upendeleo wa familia yake katika nyadhifa za chama hizo pamoja na mashtaka mengine.
I don't know kwa nini wengine wanainterpret kumaanisha kwamba wanataka kuondolewa kwa chama, ama wanaona hao ndio imekuwa ni kizingiti kwa chama kukua. I don't know because these our objectives are completely completely different. Nataka siku moja mambo ya DAP unapata labda SG anatoka Lamu ama treasurer anatoka Mandera. Kama chairman anatoka Trans Nzoia, party leader anatoka mahali pengine, anatoka Kisii. Yeah, kuna haja kwenda kwa chama kwa mkutano mnaongea lugha moja? What kind of nonsense is that? Tunataka kupanua chama ikuwe chama kubwa. Yeah, so definitely watu watakuwa toppled, even me maybe. Ile vile maono tuko nayo tofauti kabisa. Mimi nikitolewa kama deputy party leader saa hizi na Mkuria awekwe kutoka kule Kuria, siwezi kuwa amekuwa toppled, I've just given way.